Naam.
Komea tu hapo. Kuyafanya mapenzi ya Mungu ndiyo nini? Mnadhani alichokifanya Yusufu kama alikuwa afurahii mapenzi ya Mungu yapi? Usifanye zinaa. Yusufu anambia tena, unajua yule mama unafikiri hakuwa mrembo? Wanaume mlioko hapa, unafikiri alikuwa sio mrembo yule mama? Mnajua wake wakubwa walivyo warembo nyinyi, mnawaelewa? Yule mama alivaa nguo ambazo ni kama matokeo ya x-ray. Ni kama madirisha yenye vioo, unaona nje lakini uko wapi? Ndani. Na alimvizia kwenye kona ambayo watumwa wengine hawapo. Kwa hiyo alijipulizia perfume, akavaa nguo kama chandarua. Chandarua cha mbu mnakifahamu? Kwa hiyo yule mama akafikiri kama moto wa TANESCO tunayaangaza maisha yako. Kwa hiyo akafikiri ataangaza maisha ya nani? Kwa giza. Yusufu ni kama ule usemi unaosema, kulikuwa kuna usemi hapa, sidanganyiki. Wakati huo watoto wa kike mashuleni walikuwa wanadanganywa na walimu wasio na maadili, sio wote, lakini walimu ambao wana maadili wanadanganywa pia na watu fulani wako kwenye mashirika, wana hela, ni mabosi kule, wanawadanganya hao wanafunzi. Sasa ndio Haki Elimu ikaleta lile tangazo, mwambie sidanganyiki. Kwa hiyo Yusufu akamwambia yule mama, sidanganyiki na nafasi yako kwamba ndiye bosi kwenye hii nyumba, sidanganyiki kwa kuwa mimi ni mtumwa, sidanganyiki. Ndio maana wale wote wanaofikiria kwamba eti ukiwa JKT kwa mujibu wa sheria yule mtu afande anakufanyizia drili ya hali ya juu mpaka anakufuatilia ili hatimaye utoe rushwa ya ngono. Kama ni vyuoni, kuna baadhi ya waadhiri ambao pia hawana maadili. Huyu ni mwanachuo, yeye anafikiri amekuja awe mke wake, kwa hiyo akuonge gredi ili alale na wewe. Sasa ni wale tu ambao hawana uti wa huwezi simamisha minyoo, minyoo ikasimama kwa sababu haina uti wa nini? Inaitwa invertebrate, wanyama wasio na uti wa, hawawezi simama kama wewe, kama mimi, hawawezi. Na Wakristo wasio na uti wa mgongo nao hawawezi. Wakiwa pale nani Makambako hawana uti wa mgongo, wakirudi Igoda wanaonekana wana uti wa mgongo. Jua likiwaka wazima, likizama wakienda Dar es Salaam walishakutana na ule ukauli kule eti uzee mwisho Chalinze. Kuna kauli ambazo mpaka leo wanazifuatilia na unakuta watu ni wazima kabisa lakini wahuni, eti uzee mwisho wapi? Chalinze. Wale Watanga walikuwa na kauli moja, waja leo waondoka leo. Wakagundua baadaye huu ushirikina hautatupatia hela, wakaubadilisha wakasema waja leo kuondoka majaliwa. Na niwauliza kwa nini wana kauli hiyo? Yaani mwanaume akienda kule, mwanamke anamdaka, na hivyo asubuhi akigundua una hela asubuhi, sio wote Watanga lakini wako watu wa Mungu wazuri tu sana Tanga na wanasubiri Yesu aje, lakini ni wale wachache wale ambao wamekoleza hiyo kauli waja leo kuondoka majaliwa. Kwa hivyo kama ni mwanaume unashangaa asubuhi unafikiri unataka kuvaa, dada ameshachukua zile nguo ameroweka, anafua. Kwa hiyo inabidi ukae ndani umepigwa kanga. Ashagundua una hela zitakamuliwa mpaka ziishe. Kwa hiyo unaondoka baada ya hela kufanyaje? Lakini dunia nayo ina vituko sana. Kwa hiyo Yusufu hakudanganyika na mwonekano wa yule mama, hakudanganyika na maneno yake yote na kumfuatilia kote. Kwa nini? Alisema nifanyeje ubaya huu nimkose nani?
Mkose Mungu. Alichokuwa nasema, Bwana, kuyafanya mapenzi yako ndiyo furaha yangu. Leo kama Wakristo wataelewa, naam, Waadventista wa Sabato wanapofanya, pasa alieleza hapa, akawa anaeleza siku moja hapa, ile siku ile akasema mwanzoni alikuwa hajaelewa, anarudisha zaka lakini kwa namna fulani, alipokuwa bado mshiriki anajifunza kukua, lakini baadaye akawa anatoa lakini ana huzuni. Alafu baadaye alipoelewa, yani anatoa kwa furaha. Hivi unajua, ikiwa unafanya mapenzi ya Mungu lakini ni kama vile unalia machozi, usiichukulie poa. Kwa sababu maandiko yanasema Mungu huwa haangalii ulichotoa, anaangalia roho iliyokusukuma kutoa. Kwa mfano, wale ambao wanachambuaga hela kwenye mfuko, anajua hii ni 1000, hii ni 2000, 5000, 10,000. Unajua kuna watu wanajuaga hela, anashika tu anajua, hajaiona kwa macho. Kuna siku huwa zinawachenga wanapoleta, kama anataka kumpatia mke wake alifikiri ni 5,000, inatoka 10,000. Mwisho sasa anaingia anasema uongo, anasema hii 5,000 nyingine sio ya kwangu, nilikopa kwa Kwa hiyo utakaponunua vitunguu urudishe elfu ngapi? Kumbe ni uongo. Na right angelichambua ingekuja elfu ngapi? 5,000. Lakini kuna wengine pia wanaotoa sadaka. Sasa watu wanatoa sadaka ya ujenzi wa kanisa ama ya nini. Sasa hapa ziko 1,000, ziko 2,000, iko note 5,000. Na sasa hawezi kuzitoa hapa wasije wakamuona. Kwa hiyo anahakikisha anaichambulia huku huku. Sasa anapokuja kuileta anafikiri ameleta elfu ngapi? Kuja kuangalia ni 10,000 na tayari iko mbele za watu. Sasa anashindwa kuirudisha, anabidi aiachie iende kwenye kikapu. Swali linabaki, hivi Mungu mwanzini ataandika elfu ngapi? 10,000. Je, unadhani mbingu huwa zimeandika ametoa 10,000? Zinaandika ametoa ngapi? 2,000. Mungu haangalii inayotolewa, anaangalia ile nia uliyokuwa unataka kufanya. Hicho ndicho Mungu, mbingu zina rekodi. Kwa hiyo ikiwa mtoaji wangu ni kwa vile wamehamasisha na kwa kuwa wasinione mimi tu ndo sijasimama, na wewe unatoa, unaenda, unatoa 20,000, unatoa 100,000, unatoa 1,000,000. Mbingu zinasema huyu miongoni ambao hawakutoa unawekwa kwenye orodha ambao hawakutoa, lakini mwazini ametoa risiti ya 1,000,000. Yaani Mungu anavyorekodi sicho kinachoonekana, ni kilicho kwenye nini? Kwenye moyo. Ndio maana akasema Mungu hupenda atoae kwa ukarimu, sio anayefanya. Akija mgeni kwako unatoa, lakini umechinja kuku, lakini moyo wako unasema jamani, kuku wangu. Mungu anachosema ni kwamba hajachinja kuku. Ndicho ukweli wako. Kuna wakati mwingine unakaribisha mgeni, karibu nyumbani, karibu nyumbani. Kuna wageni wengine ukimwambia mara moja anakuunga mkono. Kumbe wewe mwenzangu ulikuwa unagonga gogo usikie mlio. Ni kama unasema karibu nyumbani, lakini moyo unasema shakatae. Kwa hiyo akikataa, nasema basi mtu wa Mungu, siku nyingine ukipata nafasi. Kumbe moyo unasema akatae. Kwa hiyo hata yule mgeni akija, hauko kwenye kundi la wewe ni wakarimu wa wageni, haumo kwenye lile kundi, maana moyo wako haukuwa na ajenda hiyo. Sasa unafanyaje pasta? Ndio hiyo, ikiwa unafanya mapenzi ya Mungu lakini moyo haukubaliani, ni wewe kusema hivi, Mungu nisaidie, hapa kuna ugonjwa unaendelea ndani yangu. Kwa hiyo kama unarudisha zaka na sadaka, lakini moyo wako kwa dhati haupo katika hilo, Biblia inaeleza kuyafanya mapenzi ya Mungu ndiyo furaha yangu, e Bwana. Yaani Mungu anapoona tunafurahia kuwa na yeye, ndio maana Biblia inasema mapenzi yako yaje, yatukuzwe. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, Ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani. Sasa hapa duniani nani anayatimiza hayo mapenzi ya Mungu? Hayo ikumbuke siku ya Sabato itakase. Hapa duniani nani ayafanye? Kwa hiyo anayeomba ni kusema hivi, mapenzi yako yatimizwe maishani mwangu, na yatimizwe huku nalia, ni ndio furaha yangu. Kwa wakati watu leo ni mtihani, wanaenda kufanya mtihani siku ya saba, kama ni mwanafunzi, wewe hauendi kanisani huku moyo unalia. Yaani unafurahia, ni kana kwamba hujui kuna mtihani. Na ni kweli wanaweza wakupatie F, wanaweza wakufukuze chuo, wanaweza lakini wewe, yani wewe kama hiyo ajenda inatokana na kufanya mapenzi ya Bwana, unasema ninafurahi. Kwa nini? Uhusiano. Kwa hiyo mtu yeyote anapokwenda mbele za Bwana kwa ajenda ya mahusiano, maana yake huyo anafurahia mapenzi ya Bwana, na huyo sio mbinafsi. Zaburi ya 51 mstari wa 11. Sikiliza Daudi tena anavyosema hapa. Zaburi ya 51 mstari wa 11.
Anasema, usinitenge na uso wako,
Anasema, usinitenge na uso wako,
wala Roho yako Mtakatifu usiniondolee.
wala Roho wako Mtakatifu usiniondolee. Yaani Daudi anachoomba, anataka uwepo wa Mungu maishani mwake. Haombi kitu kingine. Ngoja uone mfano huu ambao mpaka Mungu alivyoitikia. Angalia, nenda Wafalme ya Kwanza sura ya 3, Sulemani akiwa Gibea. Angalia vizuri hapo katika Wafalme ya Kwanza sura ile ya 3 na ule mstari wa 5 hadi 15. Pasa, hebu soma watu wa Mungu wasikie, alafu baadaye nitasoma hapa nukuu za mjumbe wa Mungu Ellen G. White, usikie anavyoeleza Mungu anapotuambia ametupatia sala. Ile sio fursa ya kupokea vitu, hiyo sio fursa ya kuomba Mungu nisikie nifanyie hiki na kile. Yaani unamfanya Mungu kuwa, yaani wewe unakuwa ombaomba, you become a beggar. Yaani unajua sala zetu nyingi, naomba, naomba kwenda sokoni, naomba kwenda shambani, naomba, naomba mahindi, naomba biashara yangu ipate faida, mtoto wangu anaini hivi, yaani eti ndio maombi. Yaani Biblia inasema hawa na utapiamlo mkubwa hivi, hawana lishe kabisa. Kuna mtu mmoja anaweza pasa, unatumiaga lugha ya kufuga minyoo. Unamaanisha nini wafuga, kusema wafuga minyoo? Unajua kama una minyoo hata ukila mpaka kikapu kikajaa, kwa sababu anayetumia kile chakula, unajua sehemu yale unaona ile unajaza tumbo huwa ni makapi, lakini humo ndani kuna viinilishe. Kwa hiyo ukila mahindi sio yote yale yanatumika, kuna vitakavyochukuliwa. Ukitumia kama ni maharage, kuna kitakachochukuliwa, protini na vingine na vingine. Hayo mengine yote ni nini? Inabidi upeleke chooni. Sasa unapokuwa umeshiba, mule ndani ni sama na udongo wanaochimba dhahabu. Dhahabu haipatikani kule ikiwa bonge ndio hiyo inafanana, kumbe ni mchanga kabisa. Wanakuja wanasaga mpaka ile mabonge inakuwa vumbi, halafu wanapitisha kwenye kuna machemicals na nini, wanakoroga kila kitu, wanapitisha huko mpaka mwisho ile takataka itoke, wajikute wamekusanya dhahabu. Kwa hiyo unapotafuna unarahisishia ile dhahabu itolewe. Unapotafuna, ingawa wengine wana meno wanayachukulia kama ni silaha, lakini yale meno umepewa ili utafune. Kuna watu wanameza tu kama mamba, anashona anashona, kumbe hujui sehemu kubwa ya chakula kitaenda chooni, kwa sababu hujarahisishia vimeng'enyo tumboni. Wewe unameza tu hivi. Mwingine ananiambia unatafuna ugali? Ah, tuache mzaa. Unatafuna. Kwa hiyo meno ni nini? Ni silaha. Kwani ugali ni uji? Kwa hiyo ukiwa na minyoo tumboni, unakula unashiba, lakini mna wengi mnaokitumia.
Kama ni mtoto unashangaa makalio yanapungua, lakini tumbo linafanyaje? Unajiuliza huyu mtoto anapataje kitambi saa hii? Ukienda kule anakuwa sasa aka jamaa akana hata makalio, kana miaka miwili makalio hakuna, lakini tumbo kama bendi ya shule ile ambako tunapiga ile kubwa ile du du, watoto wana match. Sasa huyu amepata wapi bendi na miaka miwili? Wenye afya wanajua mama lishe ya huyu mtoto. Kwa hiyo ama apewe lishe bora ama ana minyoo. Ndio maana wanapewaga dawa za nini? Za minyoo. Kwa hiyo mtu anakula chakula kabisa, lakini kumbe wanaokitumia ni wengi. Kwa hiyo viungo vya mwili havipati chakula cha kutosha, lakini kakienda mezani kanakula full tank. Ndio hiyo unapozungumza kwamba tusio wafuga minyoo. Wafuga minyoo maana yake unakosa afya ya kiroho. Unaporuhusu vitu vya dunia na mambo ya dhambi kuingia, yanafanya tunakosa lishe. Ndio wanatumia hiyo lugha, usiwe miongoni mwa wafuga minyoo. Ukifuga minyoo unakosa afya. Ndio maana yake. Kwa hiyo ndio hasa naitumia hiyo lugha, kwani natumia acha na habari za wafuga minyoo. Kwa hivyo ndicho kinachoelezwa pale. Sasa hiki angalia vile anavyoeleza hapa. Angalia katika Wafalme ya Kwanza sura ya 3 na ule mstari wa 5 hadi mstari wa 15. Soma pastor.
Na huko Gibeoni, Bwana akamtokea Suleimani katika ndoto ya usiku.
Gibeoni huko katika ndoto ya usiku Bwana akamtokea Sulemani.
Mungu akamwambia, omba utakalo nikupe.
Kamwambiaje? Umesikia hiyo kauli? Ndio tu Sulemani amewekwa kuwa mfalme. Alafu Mungu anamwambia omba utakalo nikupe. Unajua kuna watu watatu katika Biblia walipataga nafasi hiyo. Huyu alipewa hiyo nafasi na Mungu mwenyewe. Mwingine utakayemuona ni Elisha. Alipewa nafasi hiyo na Elia. Omba utakalo nikupe kabla sijaondoka. Mwingine aliyepata nafasi hiyo ni binti mmoja, na aliangusha mabinti wengi. Kacheza na mfalme kwa sababu amelewa, akatoa ofa. Unajua pombe ni za ajabu, ofa zinazotokana na pombe ni za ajabu sana. Akamwambia umecheza vizuri binti yangu, omba unalotaka nitakupa hata nusu ya ufalme. Binti akaona hapa, ngoja nikamtafute mama anisaidie cha kuomba. Wewe mama, nimepewa ofa. Nini? Oh, lolote unalotaka hata kama nusu ya ufalme. Yule mama asema, ehe, mbaya wangu sasa mwisho wake. Kwa sababu Yohana alimwambia yule mama, wewe mama unafanya uzinzi, mume wako anaitwa Filipo, unafanya nini hapa kwa Herode? Kumbe yule mama bwana akaona huyu anataka kumtapishia kitu, ya anaona hapa hiki ni kitumbua. Kwa hiyo akamwambia nenda umwambie akupatie kichwa cha Yohana. Yule binti alipoteza nafasi. Kuna wakati wa fulani wazazi wanakushauri, sio kila kitu anachokushauri ubebe, utavuja damu kwenye pua. Wana vinyongo vyao ambavyo wao vijui. Pima wanachokushauri. Kwa hiyo binti akaingia upande wa mama, akawa timu Herodia, wakati yeye ilikuwa ni hoja yake na huyo mfalme, lakini sasa ametembea upande wa mama. Yohana akakatwa kichwa, lakini alipewa ofa, omba utakacho. Lakini hii tunachosoma hapa ni Mungu anamwambia Sulemani, omba chochote unachotaka. Na anayekwambia ni nani? Hivi piga picha wewe huko hapa Idete, halafu Mungu akakutokea, omba unachotaka. Kama sisi orodha yetu ni mahitaji na changamoto, hautacheza mbali. Unaweza ukaomba vituo vya mafuta kuanzia hapa, hata kama hakuna magari mengi ya kunywa hayo mafuta. Unaweza ukaomba ndege 707 Boeing. Unaweza ukahama ukaomba, naomba unihamishe Idete nikakae Uingereza. Unajua omba utakalo. Soma pastor.
Suleimani akasema,
Angalia alichoomba Sulemani.
umemfanyia mtumwa wako Daudi baba yangu fadhili kuu, Kadiri alivyoenenda mbele zako katika kweli na katika haki na katika unyofu wa moyo pamoja nawe, nawe umemwekea na fadhili hii kubwa, maana umempa mwana wa kuketi kitini pake kama ilivyo leo.
Ndio, ndio, aha, ndio, aha.
Na sasa, e Bwana Mungu wangu, umenitawaza niwe mfalme mimi mtumwa wako badala ya Daudi baba yangu, nami ni mtoto mdogo tu, sijui jinsi nipasavyo kutoka wala kuingia.
Sasa e Bwana, ndio umeniweka kuwa mfalme. Sijui namna nitakavyoongoza.
Na mtumwa wako yu katikati ya watu wako uliowachagua, watu wengi wasioweza kuhesabiwa wala kufahamiwa idadi yao, kwa kuwa ni wengi.
Ndio, sawa. Wengi.
Kwa hiyo nipe mimi mtumwa wako moyo wa
Sikiliza sasa, sikiliza alichoomba. Nipe mimi mtumwa wako moyo wa adili.
adili
Mnajua maana yake nini? Maana ya adili? Uadilifu. Wamesikia uadilifu inatokana na neno adili. Unipatie uadilifu, niwe mtu takaoishi kama sawasawa na mapenzi yako, nifanye kuwa mwaminifu. Kama tungetumia lugha, nisaidie kuwa nani? Mwaminifu. Anaomba mkate hapo. Sikiliza la pili,
na kupambanua mema na mabaya.
unisaidie kuchagua mema na kukataa nini?
Mabaya.
Mabaya. Unasikia anachokizungumza Suleiman? Nisaidie kushinda dhambi, nibaki na mema, nisaidie hivyo. Alafu
Maana ni nani awezaye kuwahukumu hawa watu wako walio wengi?
ili niweze kuamua kwa haki, uadilifu, niamue kwa haki, niache dhambi, niwe kielelezo kwa viongozi, niwe kielelezo kwa wananchi wa Israeli, nisaidie hivyo, niwe mwadilifu. Sasa leo tuna viongozi ndani na nje ya kanisa, lakini hawana mfano wa uadilifu. Sio waadilifu wala sio waaminifu, hawachukii mabaya, hawapendi mema. Lakini ni viongozi wa nchi, viongozi wa serikali, viongozi wa vyama, viongozi wa jamii, viongozi wa serikali, na wako hapo kwa ngazi zote, na mpaka hata viongozi wa kanisa. Lakini ukiona kwenye orodha yake anataka uchumi, kila akipata kwenye sala anataka afya njema, bariki watoto wangu wako kwenye madarasa ya mitihani. Yaani hayo ndiyo kwenye orodha. Hana moyo wa adili, hana uaminifu, wala hata achukii dhambi. Eti muda wote anaomba vitu hivyo. Sulemani, endelea kusikia anachokisema. Mimi nipe moyo huo, ndio anachosema Sulemani. Halafu
Neno hili likawa jema machoni pa Bwana.
hilo lilikuwa neno namna gani?
Jema
Kwa maana nyingine Mungu akatia vema 100%.
ya kuwa Sulemani ameomba neno.
Ina maana wengi wanaoomba viazi vitamu, viazi mviringo, wanaoomba watoto wenye akili, wanaoomba wapate mali, wanaoomba wapande cheo, sifuri yenye masikio. Kuna walimu zamani walikuwa wanatueleza ili tuchukie, anakuwekea sifuri halafu anachora na masikio. Hapo ndio waombaji wa siku hizi. Nataka msikilize wale watu tunaowashabikia leo wana nguvu ya maombi. Nenda wasikilize, wanaombea vitu hovyo, pumba kabisa. Na kwa sababu hivyo ndivyo wanashughulika navyo, ndivyo tunavyoendea. Fulani ana nguvu ya maombi, ni mtu wa imani, naomba unikumbuke na mimi. Na unaona je kwenye orodha ya watu wasioomba vema. Sala inayohusu mahitaji, iliyosheheni machangamoto yetu, sifuri yenye masikio. Mungu akasema vema, umeomba vizuri. Sikiza alivyosema Mungu tena. Alisemaje?
Mungu akamwambia,
Mungu sasa akamjibu,
kwa kuwa umeomba neno hili,
kwa kuwa umeomba hili neno.
wala hukujitakia maisha ya siku nyingi,
Unaona? Sulemani hajaomba maisha ya siku ngapi? Mungu sasa anasema, yaani Sulemani, ungelikuwa kama wengine.
Wangeliomba waishi kuliko wengine wote. Wala kuomba nini pastor?
Wala hukutaka utajiri wa nafsi yako,
Wala hakutaka utajiri wa nafsi yake. Iko akasema ikitokea mimi akashuka hapa, anasema omba unachotaka. Tataka utajiri wote wa CTF. Miti yote ya mbao, maparachichi yote yanayopatikana Mufindi. Na bado nizungumzie rutuba yote. Yaani ukitaja tajiri Tanzania, tajiri Afrika Mashariki, tajiri bara la Afrika, kwa kuwa Mungu umenituma, umenikubali, naomba unifanye kuwa tajiri Afrika namba ngapi? Alafu unaita hiyo ndio hoja yenye nguvu. Mungu anasema yani haukuomba maisha marefu. Moja, mbili, haukuomba utajiri kwa nafsi yako. Tatu, hakuomba wala nini?
wala hukutaka roho za adui zako.
Wala hukuomba kwa kuwa kuna maadui kule, kuna maadui kule, kuna maadui. Kwa hiyo Mungu naomba ushughulike na maadui zangu. Na unajua hiyo roho Mungu anasema yani ni Sulemani kwa kuwa ni mtawala, Daudi ameishi katika dunia ya Israeli kwa upanga na vita, na kila alikoenda alishinda vita. Wewe nilitazamia wewe ungesema maadui zote wanaozunguka Israeli naomba uwafyeke fyeke. Na ndio maana nasikia kuna tunzaji wa nyimbo siku hizi, ombea adui wako nini watakapona wayaone Yaani ina maana wewe ukiombea adui ni kwamba Mungu huyo mtu muweke sawa sawa, asife mapema ili aje aone mafanikio yangu. Kwa hiyo mulingishie. Kama wanaofanya jogging kwenye gym. Yaani hapo unasema nataka Bwana huyo aliyenitesa yule, wakati nakuwa alikuwa ni mjomba shangazi, alinitesa na kusema sio chochote, naomba umlinde ili aje aone mafanikio. Hivyo ndivyo watu wanaoombea siku hizi adui zao. Tofauti kabisa na Biblia. Mungu anasema hukutaka roho za maadui zako wala. Kwa hiyo akamwambiaje pastor?
Basi tazama,
Sasa Mungu akasema kwa kuwa hayo yote hukutaka maadui zako watawanyike wala wamalizike, hukutaka utajiri wala hukutaka miaka mingi. Sasa hiki ndicho Mungu anamwambia sasa. Alimwambiaje?
nimefanya kama ulivyosema.
Nimefanya ulivyosema. Kwamba
Tazama, nimekupa moyo wa hekima na wa akili.
Haleluya. Nimekupa moyo wa hekima na akili. Halafu
Hata kabla yako hapakuwa na mtu kama wewe,
ndio hapajawahi kuwa na mtu kama wewe.
wala baada yako
Hata baada yako wewe hatatokea kama wewe.
hata inuka mtu kama wewe. Na mambo yale usiyoyaomba
Hata yale ambayo hujayaomba. Hey. Tafanyaje pastor?
nimekupa.
Chukua na hayo. Hivi Yesu alipokuwa anazungumza kwenye Mathayo, tafuteni kwanza ufalme wa wapi?
Maana
Na hayo yote tafanyaje? Sasa unajua kwa wataalamu wa kukopi na kupesti. Kwa hiyo wanafanyaje unajua? Bwana nisaidie kushinda dhambi. Nisaidie kuwa na hivi. Kumbe akili yake yote anataka hayo mengine. Ni sawa sana watu eti anawaambia Bwana, hii biashara hiki kilimo ninalima hapa, naomba ubarifanikishe hili shamba, magugu ya sinani, wadudu, maana hapo kwenye shamba kuna zaka yako. Kwa hiyo unamwambiaje Mungu hapa, shauri yako, usiposhughulika na hili shamba ujue na wewe utapata nini? Maombi ya wafuga minyoo. Yaani unajua yaani wewe unaona kabisa eti unamtishia Mungu kuna zaka yako. Kwa hiyo unapofanya biashara unamwambia Bwana bariki hii biashara, maana hapa tuna ujenzi wa kanisa la Mji Mwema. Kwa hiyo kwenye hii biashara kuna hela yako. Kwa hiyo usipoangalia nikipata hasara na utapata hasara. Maombi ya wafuga minyoo. Wewe unajua watu wa ajabu sana. Ni kama wale wanaosema anaumwa. Saa hiyo anaumwa kweli kweli. Anamwambia Mungu nisaidie.
Ukininyanyua hapa nitaifanya kazi yako. Si umwambie tu kwamba bado nahitaji kuishi. Kwa nini unajiambatanisha na kazi yake ili akuponye? Utafikiri wewe usipopona kazi yake haifanyiki. Hivi unafikiri wewe ukifa leo kazi ya Bwana hapa Idete haitafanyika? Unajua kuna wengine wao wanalingishia mpaka wanababaisha na waumini, wanajifanya ndio wana hela, kwa hiyo wao wasipokuwepo kazi ya Mungu haitafanyika. Wewe utakufa na kazi ya Bwana itasonga mbele. Maana hata kabla hujaja kazi ilisonga mbele Idete. Na msibabaishe na watu hao na viera vyao. Mimi nimekuwa mchungaji wa mtaa miaka yangu mingi kuliko ambao nimekuja ofisini hivi karibuni. Nimekutana na watu wakiwa na viera wanataka wapigiwe magoti. Wapigiwe magoti na wachungaji, pigiwe magoti na wazee wa kanisa, pigiwe magoti na washiriki. Unaona wanatembea sasa kama madume ya nyani. Wanasumbua sana kanisa. Eti wana viera, kanisa liwapigie makofi kama wako bungeni. Na hata ukiita mchango hawatoi kwenye bahasha mpaka umtambue fulani, mtu wa Mungu yuko hapa amefanya kazi kubwa sana ya Bwana. Mungu amembariki. Ameenda hata kule Kihesa, Iringa, akafanya kazi ya Bwana. Yaani mtu wa Mungu aliyejitoa yeye na familia yake. Kwa hiyo wakishakupuliza na upepo wakakupuliza, puliza hiyo tairi, yaani umekuwa kama tufe. Puliza hiyo mjinga, mshindilie upepo. Unamwona sana nyanyuka. Anampa mic mtumishi wa Bwana. Kwa kweli mimi na familia yangu kwa kazi kubwa ya Bwana inayoendelea hapa Idete, tutatoa mifuko ya simenti 500. Sasa washiriki sasa ambao ni washirikina. Amina. Amina zenye chorus. Unajua hao ni washirikina. Wanaangalia wingi na sio moyo. Hao wote ni wanasiasa katika jina la Yesu, wapagani wakubwa. Yesu alisema ukitoa sadaka usipanye panda. Kwa nini hawawezi kutoa kwenye bahasha kimya kimya? Wanataka watambuliwe. Utakufa na kupotea kama mavi yako mwenyewe. Hii sio uwanja wa siasa huu. Unajua kanisa linahitaji kujengwa, unashindwa nini kuleta kwenye bahasha? Kama ni simenti usilete kimya kimya, kama ni kwenye fedha usiweke kwenye bahasha. Kwa nini mpaka wakupampu, mpaka wakupembe pembe, wakupepee, halafu utamke hapa? Wapi uliona kitu kama hicho? Kama sio upagani walionao leo wa Kristo. Leta mambo ya siasa hapa na harambee. Kauli za kinafiki ndio zinakuja kwenye kanisa la Bwana hapa. Mungu anahitaji wanyenyekevu. Na hao wengine waumini wakishawaona wanajisalimisha. Hata wakiogelea kwenye dhambi hakuna anayewasaidia. Maana wana hela. Mbingu ipi wataenda? Maana hata akifa atatuacha kila kitu atakiacha. Hauendi na kitu ngo, wakijitahidi watakupiga suti na kiatu. Vitu vyote mbuzi na nini utatuachia. Na nakwambia tu kweli, ulivyotoka kwa mama ndivyo utakavyoenda. Hakuna mwenye navyo ambavyo anamiliki, ni vya watu wake wote. Saa hiyo wewe kama wakili ukiwa mjinga kwa mjinga. Basi. Kwa hiyo ndio maana watu wakiwa na viera vyao wanataka ndio waongoze kanisa wanavyotaka, sio kwa mwongozo. Wapigiwe magofi, makoti, magoti, waabudiwe. Nenda kuwapigiwe magoti kwa familia yako, sio kwa familia ya watu wa Mungu. Yaani nikwambie kitu, hata wewe usipotoa na viera vyako utashangaa watu wanapokea injili na kazi za Mungu za maendeleo zinasonga mbele bila wewe na bila hela yako. Oh, usifikiri wewe ndio hakuna chochote, hakuna. Mungu akasema tafanya Sulemani na hata kuwepo kama wewe. Nataka tu uone Sulemani hakuleta orodha ya mahitaji yake, alileta orodha Ya uhusiano. Kwa hiyo nisome sasa hii nukuu hapo usikie. Usikie ambacho mtumishi wa Mungu anasema. Anasema nini katika hiki? Kwenye hiki kitabu cha, hiki ni kitabu cha Shuhuda kwa Kanisa gombo la 5, ukurasa wa 317 na ni aya ya kwanza. Testimonies for the Churches, volume 5, page 317, paragraph 1. Ona anachokisema, anasema hivi, anasema je, katika ibada zetu za sala zijawe na kuomba na kupokea? Je, siku zote tufikiri juu ya matakwa yetu na kamwe na kuendelea tu kupokea, tunasi kupokea? Je, tuendelee kuwa wanaopokea rehema zake na kamwe pasipokuwa na shukurani kwa Mungu na kumsifu kwa kile alichofanya kwa ajili yetu? We do not pray any too much. Hatuombi sana. But we are too sparing of giving thanks. Lakini sisi ni wabaili wa kumshukuru Mungu. If the loving kindness of God, ikiwa Mungu mwenye kupenda aliye mwema, called forth for thanksgiving, more for thanksgiving. Mungu anadai kushukuru zaidi and praise na kumsifu. We would have far more power in prayer. Kama tungelifanya hivyo, tungelikuwa mbali zaidi katika nguvu ya sala. Yaani kama watu wangelikuwa wanamshukuru Mungu na kumsifu kwenye sala, wangelikuwa na nguvu sana katika sala. Lakini kwa kuwa ni watu wa kuombaomba ili wapokee, ni watu wenye ulemavu wa kiroho, ni utapiamlo mkubwa. Hakuna mtu anayeomba kila leo anawapokee, nipokee afya, bariki watoto wangu, wafaulu mitihani, hiki na mtihani, na hii ajira, na biashara, na watu hao hawajawahi kuwa kabisa na nguvu za kiroho. Ni watoto wanaonyonyeshwa, hawatakuwa kiroho. Sikiliza anachosema. You who complain that God does not hear your prayers. Wewe unayelalamika kwamba Mungu asikilizi maombi yenu, change your present order. Badilisha mtaratibu wa kuomba kwako and mingle praises with your petition. Changanya sifa wakati wa sala. Ndio maana unasikia nimeomba Mungu asikii. Anasema wewe unayelalamika Mungu asikii maombi yako kwa sababu unatega tu mdomo, jaza kikapu, jaza. Anasema badilisha mpango na orodha ya kusali, leta sifa kwa Mungu, leta sifa. Kwenye kitabu kile cha Science Steps to Christ, njia salama, ukurasa wa 105 paragraph ya kwanza anasema praise lifts the heart nearer to heaven. Ni sifa unazozisema kwa Mungu ndio zinazoinua moyo karibu na Mungu. Yaani sikiliza wapendwa, ikiwa wewe unaomba kupokea, hata siku moja moyo hauendi, kwa sababu ni orodha ya wabinafsi. Hawataki uhusiano wa mnao Mungu, wanataka vitu vya Mungu. Na kupokea vitu vya Mungu na kuomba kupokea vitu vya Mungu, kupokea changamoto ziondolewe, pokea mahitaji na haya, unakosa nguvu moja. Mbili, moyo hauendi popote. Na hayo ndiyo yamegubika ibada za sala Jumatano, yamegubika ibada za familia, yamesheheni kwenye orodha ya maombi binafsi, na watu wanasema maombi mengi, nguvu nini? Nguvu za maharage. Watu wanaenda kufunga kwa ajili ya watoto wao kuwa na vyeo, nguvu za maharage. Wanaomba ili watu wasiugue kisukari, nguvu za maharage. Maombi yanayonyanyua moyo, yanayokupatia nguvu ni sifa na shukurani.
Hata kama maisha yako yote hautakuwa, yani hata kama ukisahau kuombea afya, kuombea ulinzi kwa wezi, kuombea juu ya mradi ulio nao, yani hata ukisahau kuombea hayo, ili mradi unakumbuka sifa na shukurani, wewe una 100%. Kama tungelijua tusingekazana na utumbo huo, tungetupilia mbali hizo orodha za ubinafsi, hazitatukuza kiroho. Kwa sababu hayo mataifa wanayatafuta, hayo ndiyo mataifa wapagani wanaohangaika nayo. Wapagani wahangaike na hayo na wao wahangaike na hayo, wakati wewe una baba yako aliyoko wapi? Ametuambia hayo mengine, fanya kazi siku ngapi? Sita. Weka maarifa. Kama ni mbegu bora, panda kwa mbegu bora. Palizi, fanya palizi. Kama ni kuhamia nini, fanya. Ua wadudu, tumia dawa, fanya hicho anachoeleza. Ni kanuni tu zilizowekwa hapo. Kwa bidii na kwa maarifa utavuna mazao. Mungu hajasema nenda ufunge na kuomba ili uweze kupata mahindi mengi. Ya mwisho, kitabu cha Evangelism kurasa 409 anasema, if there was much more praising the Lord, kama kungelikuwa na kumsifu Mungu zaidi, and far less doleful irritations of discouragement, na kama wangepungua kabisa kwenye kujadili mambo ya huzuni unayopitia na kukatishwa tamaa, many more victories would be achieved, ushindi zaidi ungelifikiwa. Hakuna kitu kibaya kama hicho. Unaingia kwenye nyumba za Wakristo wa Adventista, ni matatizo tu ndio wanayo siku zote. Discouragement, kukatishwa tamaa na maisha haya, halafu na maumivu, sorrowful, doleful, yani ndio yamejaa huzuni za maisha haya. Sijui mdogo wangu, sijui shangazi mtu, mara mume wangu, mara hiki na kile. Watu wa Mungu wangelijua siri hivyo vitu, peleka kule. Wakija kwa Bwana waseme sifa na uwezo wa Mungu, wasifu jina lake, wamshukuru yeye ambaye amewapatia kuwa hai na kwamba amejifunua kwao na amekufa msalabani, waweze kushinda dhambi. Anasema hao watu wangeliona ushindi mwingi zaidi. Ndio hatuwezi kushinda dhambi kwa sababu ya utapiamlo mkubwa wa vitu vya orodha vilivyojaa ubinafsi. Leo mwenye sikio na asikie. Ibilisi ndiye atakayechukia, maana amegundua tumestuka kwa neno la Bwana. Usilete masikitiko yako unapokuja kwenye sala, ndio yamejaa tu siku zote pale, na una mambo orodha chungu nzima unataka uweke tiki, na ni vitu vya ubinafsi. Hebu leta sifa za Mungu, leta shukurani na utendaji wake, alafu utaona ushindi baada ya ushindi. Kwa sababu nini maana yake hayo? Tafsiri yake ni hii, ni uhusiano, ni ushirika na Mungu. Mtu yeyote anayeenda kusali, kuzungumza na Mungu kwa ajenda ya uhusiano, huyo ana ajenda sahihi na ana mtazamo wa kimbingu wa kukutana na yeye. Mchana huu wa leo na jioni ya leo tunaenda kuomba kila mtu peke yake, kuungama kwetu kwa kutokujua, badala ya kuinua sifa na shukurani. Watu wenye shukurani kwa utendaji wote wa Mungu, unaacha hayo yote, unaleta tu haya ya kwangu, ya kwangu, ya kwangu, wakati Mungu amefanya sana. Hatujui hata sifa za Mungu, uwezo wake. Kwa nini hatujui uwezo wa Mungu unaofanya kazi katika maisha yangu? Chukua nafasi hiyo, kama ni kuungama, ungama kimya na Mwokozi wako, na kama ni kumshukuru, kama ni kumsifu, fanya hivyo, na iwe ni sehemu kubwa ya maisha yetu ya sala. Niwaambieni kwa neno la Bwana, Mungu anatamani sana watoto wake wanapokuja kwake wawe na furushi la sifa na shukurani. Nilisoma neno moja, anasema shetani anapoona watu wanasifu na kushukuru, anapoteza uwezo juu yao. Mkipokezana hizo nyanya zilizooza, mkikutana, oh, ninaumwa. Nikikutana, si wamenifanyia hivi kazini. Tukikutana kuomba, Mungu ingilia kati. Nina nini, kuna hiki na kile. Ni kupokezana nyanya zilizooza.
Tuende kwenye magoti. Bwana atusamehe, atujaze sifa na shukrani. Baada ya dakika 2 ndiposa nitaomba. Baba yetu wa mbinguni, leo umetupatia mtazamo mpya katika sala. Umetuonyesha mapenzi yako unapotuita tuzungumze nawe, kwa sababu kuna ushindi juu ya ushindi katika kulisifu jina lako, katika kukushukuru kwa kuwa wewe ni mwema. Jaza sasa mioyoni mwetu Baba, tujaze sifa zako, tuwe watu wenye kukusifu, watu wenye shukurani, watu wanaofurahia uhusiano na wewe, hata kama hatutapokea chochote kutoka kwako, lakini kuyafanya mapenzi yako iwe furaha yetu. E Bwana, utusamehe, utusamehe kwa kuwa na orodha ya mahitaji yetu na changamoto zetu kwa siku nyingi. Tumekuwa wabinafsi tuliokataa uhusiano na wewe, tuliokupima uzuri wako kwa vitu na mahitaji na changamoto unazoingilia kati, lakini tumetamani sasa leo uhusiano wetu na wewe ambao ndio kusudi muhimu katika maombi. Tufurahi kuwa na uhusiano na wewe leo. Leo Mungu wetu, sasa tufurahie uhusiano wetu na wewe kuliko chochote. Na wewe ndivyo ulivyofanya kwa Sulemani, ndivyo ulivyosema kwa mitume wakati unasema ile sala ya Bwana, na ndio utakayefanya kwetu na siku zote zilizobaki. Asante kwa mafunuo ya neno lako, asante kutusamehe kutokujua kwetu, na asante kuumba tena upya mioyo yetu na furaha yetu inayojengwa katika mapenzi yako. Inua sasa mioyo ya familia za watoto wako, harufu katika uvumba unaopaa katika madhabahu ya mtu binafsi, madhabahu ya familia na kanisa lako, ya kwamba Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu. Tujalie kuishi hivyo hata ujapo mara ya pili, katika jina la Yesu Kristo, amina.